Kutoka kwangu mpaka kwako hapo ulipo, hujambo na karibu kwenye ripoti za Bwigane TV kutoka katika dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ambapo majira ya saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki utakwenda kupigwa mchezo mmoja wa nusu fainali ya CRDB Federation Cup ambapo utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Wanamangushi Coastal Union. Mchezo huu ni nusu fainali ya kwanza na atakayeshinda mchezo huu basi atakuwa ametangulia kunako fainali ya CRDB Federation Cup, huku akimsubiri mshindi atakayepatikana kati ya mchezo wa kesho ambao utakwenda kuwakutanisha wananchi Yanga Afrika dhidi ya Waoka Mikate na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC utakaopigwa pale katika dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza. Historia inaonyesha mara nyingi Simba na Coastal Union wanapokutana, hakika si mchezo mwepesi, bali ni mchezo mgumu ambao umekuwa ni wa kiushindani kutoka nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kutokana na ukongwe na ukubwa wa vilabu hivi viwili. Simba wakianzishwa mwaka 1936 huku Coastal Union wakianzishwa mwaka 1948. Hizi zote ni timu za karne ya 20 zinakwenda kupepetana. Ni mara tatu mtawalia, Simba akipoteza kwenye hatua dhidi ya Coastal Union, aliwahi kupoteza dhidi ya Yanga Afrika, aliwahi kupoteza dhidi ya Singida Black Stars, aliwahi kupoteza dhidi ya Azam pale Mtwara, lakini aliwahi kupoteza dhidi ya wananchi Yanga Afrika pale kuna dimba la CCM Kirumba. Safari hii vipi? Mnyama Simba ataibuka? Lakini kwa miaka ya hivi karibuni Coastal Union wamecheza mchezo wa fainali dhidi ya wananchi ikiwa ni kombe la CRDB. Mimi ni Atanas Kapina, tunapewa udhamini mkubwa ama nguvu kubwa na SAS Logistic. Hawa ni mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka popote pale duniani mpaka kwako ulipo unafikiwa. Basi ukiwa na mzigo wako kutoka mahali popote, chukua mawasiliano yao hapo chini uweze kuwasiliana nao, nao watakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wanaotumia usafiri wa anga, usafiri wa majini na usafiri wa nchi kavu, basi SAS Logistic ndio suluhisho sahihi. Hizi ni ripoti za Bwigane TV moja kwa moja kutoka katika dimba la CCM Abeid Aman Kaluta hapa jijini Arusha. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia.